Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza kipindi cha leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa wema wako, kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tumepiga magoti mbele yako Baba, tukiliitia jina lako takatifu. Bwana, tusamee maovu yetu yote na utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, ili tunapojadili hizi kweli za milele tukaweze kuzifahamu. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina. Somo la 144 lenye kichwa kinachosema kuhitilafiana na matatizo. Yaani kuhitilafiana ni kauli ambazo zina utata utata, tunahitilafiana namna gani? Na je, hii shida ikitokea tuanze kularuana? Ndio somo langu la leo, na hii siku ya leo ni sehemu ya kwanza, na hili somo nimeligawanya sehemu mbili. Fungu la maandiko inatoka katika kitabu cha Ezekiel sura ya 22 mstari wa 19 hadi wa 20. Na anasema, kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi, kwa sababu ninyi nyote mmekuwa takataka, tazama, kwa hiyo nitawakusanya katikati ya Yerusalemu kama wanavyokusanya fedha, shaba, chuma, risasi na bati katikati ya tanuru, ili kuipulizia moto, ili kuyeyusha. Ndivyo nitakavyowakusanya ninyi katika hasira yangu na ghadhabu yangu, nami nitawaacha huko na kuwayeyusha. Tuingie kwenye upembuzi yakinifu. Sasa nina mambo machache tu ya kuanzia. Nilikumbana na baadhi ya mambo haya mara kwa mara na ningependa kuyashiriki nanyi. Kuna moja katika Ezekiel 22 mstari wa 18 hadi wa 20. Tumekuwa tukizungumzia hapo awali kuhusu upanga wa Bwana utakaowajia watu wake, jinsi atakavyouleta juu ya watu wake, na kwamba hii itakuwa sehemu ya siku kuu na ya kutisha ambayo Biblia inazungumzia itakayopanuka bila shaka na katika picha nzima ya ulimwengu, yani itapanuka katika kilio kikuu. Lakini watu wa Mungu watapata uzoefu mgumu ambao Umeundwa kuwafikisha kwenye ukamilifu. Yaani, wakati kilio kikuu kinapopanuka na kuenea kila sehemu, kuna upanga unakuja. Uzoefu ambao watu wa Mungu itabidi watoe unabii hali wamejivika nguo za magunia. Kwa hivyo Ezekieli anazungumzia kuhusu hilo hapa katika sura ya 22 kuanzia mstari wa 18, ambapo anasema, mwanadamu, nyumba ya Israeli imekuwa takataka kwangu, wote ni shaba na bati na chuma na risasi katikati ya tanuru, wao ni takataka ya fedha. Je, unakumbuka kwamba katika sura ya 9 anazungumzia kuhusu machukizo wakati muhuri unapowekwa? Kuna matatizo ndani ya kanisa la Mungu ambayo Biblia inazungumzia kama machukizo. Na hapa anasema kwamba nyumba ya Israeli kwangu imekuwa takataka. Sasa sipunguzii dhehebu kwa kuashiria hili. Ninajaribu kuonesha ukweli kwamba watu wa Mungu sivyo wanavyopaswa kuwa, na ndiyo maana bado tuko hapa na Mungu yuko karibu kufanya jambo fulani kulihusu, na ningependa kuona kwamba mko tayari kwamba litakapokuja halitawaangusha. Hiyo ndiyo sababu, mnaelewa? Ndiyo maana naleta haya mambo ili kusudi linapokuja msije mkababaika, muweze kusimama. Hapa anazungumzia tena, twende mstari wa 19. Kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi, kwa sababu ninyi nyote mmekuwa takataka, tazama, kwa hiyo nitawakusanya katikati ya Yerusalemu. Sasa Yerusalemu ni nini tena? Ni kanisa. Atawakusanya kanisani. Na ilikuwa wapi kwamba machukizo haya yalikuwa yakitokea huko nyuma katika Ezekieli 9? Kanisani pale Yerusalemu, katikati ya Yerusalemu. Mstari wa 20, kama wanavyokusanya fedha, shaba, chuma, risasi na bati katikati ya tanuru ili kuipulizia moto, ili kuyeyusha, ndivyo nitakavyowakusanya ninyi katika hasira yangu na ghadhabu yangu, nami nitawacha huko na kuwayeyusha. Atafanya nini? Wayeyusheni, wawekeni katika tanuru hiyo, naye atawaacha hapo hadi mtayeyuka. Hivyo ndivyo inavyosema. Je, mnafikiri ni Mungu wa upendo anapozungumzia ghadhabu yake na atamimina ghadhabu yake juu ya watu wake? Mnafikiri ni Mungu wa upendo? Ndiyo, ni kwa sababu kama asingefanya hivyo, ukamilifu wa watu wake usingetimizwa na angelazimika kuja na kuipiga dunia kwa laana. Kwa hiyo ndiyo maana anaruhusu haya mateso ili watu wa Mungu wakamilishwe. Ungependelea nini? Mstari wa 21 anasema, naam, nitawakusanya na kuwapulizia katika moto wa ghadhabu yangu, nanyi mtayeyuka katikati yake, kama fedha iyeyukavyo katikati ya tanuru, ndivyo mtakavyoyeyuka katikati yake. Katika mateso matakataka yote yanayeyuka, inabaki dhahabu safi. Sasa hapa kuna hitimisho, mmeelewa hapo? Asema, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimemwaga ghadhabu yangu juu yenu. Nani anayefanya hivyo? Bwana. Ni aina gani ya tanuru? Ngoja nieleze hivi. Mungu anatumia mpango gani kufanya hivi? Tanuru yake inaunda nini? Ni upanga wake. Ninapaswa kusomea andiko hilo, ninadhani liko katika Isaya. Atakuja na kupigana nao kwa upanga wa kinywa chake, inasema. Hivi ndivyo anavyokuja. Sasa upanga ni nini? Neno lake.
Na neno litasababisha tatizo hili. Upanga umenolewa na kusuguliwa. Hilo linasahihisha nini? Ukweli unaopanuka. Hosea 2:19 na 20. Tulizungumzia kuhusu Kristo akiingia katika chumba kitakatifu mno kwenye harusi. Unakumbuka harusi gani? Ataolewa na nani? Naam, ufalme wake. Anasema ameolewa na ufalme wake. Ufalme wake ni nini? Watu wake katika kanisa lake. Kuna mambo mawili yanayounda ufalme, yaani eneo na watu walio katika eneo hilo. Tunauita ufalme wa neema na ufalme wa utukufu. Kingdom of Grace and the Kingdom of Glory. Unaanza wa neema, baadaye unamalizia wa utukufu. Ufalme wa neema ni ufalme ulio ndani ya mioyo, na yeye huwatawala watu wake kwa kupandikiza sheria mioyoni mwao, na wanaitikia kwa upendo kwake. Kwa kweli akili zao na mapenzi yao na mioyo yao inaendana sana na yake, kiasi kwamba wanaitikia tu mielekeo yao wenyewe. Yaani mapenzi ya Mungu inakuwa furaha yangu kuyatenda. Na wanapofanya hivyo wanaitikia mapenzi yake. Huo ndio ufalme wa neema. Ufalme wa utukufu ni ufalme wenye utukufu wake wote, namaanisha ufalme halisi wa kimwili, physical kingdom. Na dada White anatuambia, na ninadhani na kauli hizo za kusoma hapa. Dada White anatuambia kwamba yeye hapati ufalme wake wa kimwili hadi kuja mara ya pili. Anapokea ufalme wake wa kiroho wakati wa kufungwa kwa rehema. Hapo ndipo ndoa inapokamilika. Hapa anamzungumzia tena, mstari wa 19. Kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi, kwa sababu nyote mmekuwa takataka, tazama, kwa hiyo nitawakusanya katikati ya Yerusalemu. Sasa Yerusalemu ni nini tena? Narudia tena kuuliza, ni kanisa. Atawakusanya kanisani. Na ilikuwa wapi kwamba machukizo haya yalikuwa yakitokea huko nyuma katika Ezekieli 9? Kanisani, katikati ya Yerusalemu. Na mstari wa 20 anasema, kama wanavyokusanya fedha, shaba, chuma, risasi na bati katikati ya tanuru ili kuipulizia moto, ili kuyeyusha, ndivyo nitakavyowakusanya ninyi katika hasira yangu na ghadhabu yangu, nami nitawaacha huko na kuwayeyusha. Atafanya nini? Atawayeyusha. Wawekeni katika tanuru hiyo, naye atawaacha hapo hadi mtayeyuka. Hivyo ndivyo inasema. Je, unafikiri ni Mungu wa upendo anapozungumzia ghadhabu yake na atamwaga ghadhabu yake juu ya watu wake? Je, unafikiri ni Mungu wa upendo? Ndiyo, ni kwa sababu kama asingefanya hivyo, ukamilifu wa watu wake haungetimizwa na ingebidi aje na kuipiga dunia kwa laana. Yaani inabidi awache kwenye moto ili wawe dhahabu safi. Je, ungependelea nini? Mstari wa 21. Naam, nitawakusanya na kuwapulizia moto kwa ghadhabu yangu, nanyi mtayeyuka katikati yake. Mstari wa 22. Kama fedha iyeyushwavyo katikati ya tanuru, ndivyo mtakavyoyeyushwa katikati yake. Sasa hapa kuna hitimisho, mmeelewa hapo? Nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimemwaga ghadhabu yangu juu yenu. Nani anayefanya hivyo? Bwana. Ni aina gani ya tanuru? Ngoja niiweke hivi. Mungu anatumia mpango gani kufanya hivi? Tanuru yake inaunda nini? Ni upanga wake. Ningekusomea maandishi hayo, ninadhani yako katika Isaya. Atakuja na kupigana nao kwa upanga wa kinywa chake, inasema. Hivi ndivyo anavyokuja. Sasa upanga ni nini? Ni neno lake. Na neno litasababishaje tatizo hili? Upanga umenolewa na kusuguliwa.
Hilo linarekebisha nini? Ukweli unaopanuka. Ndiyo maana wengine tunawacha wakisema kuna nafsi moja, wengine wanasema kuna nafsi mbili, tunawacha kwenye mataa. Si tulishaamia kwamba kuna nafsi tatu, na bila kusema kwamba kuna nafsi tatu, maana yake unakataa kafara, na kama unakataa kafara utaokolewaje? Hosea 2:19 na 20 tulizungumzia kuhusu Kristo kuingia katika chumba kitakatifu mno kwenye harusi. Unakumbuka harusi gani? Ataolewa na nani? Naam, ufalme wake. Anasema ameolewa na ufalme wake. Ufalme wake ni upi? Watu wake katika kanisa lake. Kuna mambo mawili yanayounda ufalme: eneo na watu walio katika hilo eneo. Tunauita ufalme wa neema na ufalme wa utukufu. Ufalme wa neema ni ufalme ulio ndani ya moyo, na yeye huwatawala watu wake kwa kupanda sheria mioyoni mwao, na wanaitikia kwa upendo kwake. Kwa kweli akili zao na mapenzi yao na mioyo yao inaenda sana na yake, kiasi kwamba wanaitikia tu mielekeo yao wenyewe, na wanapofanya hivyo wanaitikia mapenzi yake. Huo ndio ufalme wa neema. Ufalme wa utukufu ni ufalme wenye utukufu wake wote, ninamaanisha ufalme halisi wa kimwili. Na dada White anatuambia, na ninadhani nina kauli hizo za kusoma hapa. Dada White anatuambia kwamba yeye hapati ufalme wake halisi wa kimwili hadi ujio wa pili. Anapokea ufalme wake wa kiroho kufikia mwisho wa rehema. Hapo ndipo ndoa inapokamilika. Kwa hiyo kuna awamu mbili za ndoa, unaelewa? Tafsiri mbili, maana mbili, moja hujikunja na kufunuliwa kutoka kwa nyingine. Kristo alikuja hekaluni mwaka wa 1844. William Miller alihubiri hili lakini hakulielewa vizuri. Kristo alikuja hekaluni mwake, chumba kitakatifu mno cha hekalu, hapo kusafisha hekalu patakatifu, watu wake, na kukamilisha ndoa, na hiyo itakamilika mwishoni mwa rehema. Kwa hiyo anapokea ufalme wake kufikia mwisho wa rehema. Na nitakusomea kauli hiyo katika Early Writings. Ningeweza kukusomea tena, lakini iko hapa kwenye ukurasa wa 280. Kisha pia anasema kwamba yeye hapati ufalme wake hadi ujio wa pili. Kwa hivyo kuna utata mwingine tena. Unaelewa? Na hadi upate wazo la ujio huu wa pili wa Kristo, ujio wa siri unaohusisha ujio wake hekaluni mwake kwa ajili ya ndoa na ambao unahusiana na mvua za masika na kuja halisi. Wakati wa kuja halisi, yeye anapokea mwingine. Yaani ufalme wa neema unaingia kwenye moyo, baadaye ukikamilika unakuja ufalme wa utukufu. Kwa hiyo ufalme wa neema unakaribisha ufalme wa utukufu. Ufalme wa neema ni unadumu mpaka wakati wa kufungwa kwa rehema. Baadaye tunaanza ufalme wa utukufu. Vema, sasa tumerudi hapa kwenye chumba kitakatifu sana ambapo harusi hii inatokea. Na hivi ndivyo asemavyo kuihusu: nami nitakuposa milele, nami nitakuposa kwangu katika haki na hukumu, na fadhili na rehema. Nitakuposa kwangu kwa uaminifu. Je, umewahi kusikia kuhusu uchumba kama huo? Ndiyo sehemu zake, lakini si sehemu zingine, sivyo? Hii ni ahadi ya Bwana kwa watu wake. Nami nitakuposa kwangu kwa haki na hukumu na fadhili na rehema na uaminifu, na haya ndiyo matokeo. Nawe utamjua Bwana. Rudi kwenye kanuni hiyo hiyo kwamba ukimjua Mungu utampenda. Ukimpenda utashika amri zake, na hicho ndicho kiini cha mpango wa wokovu.
Kumjua Mungu ni uzima wa milele. Vema, sitatumia muda zaidi kwenye hiyo. Nina nyingine hapa, baadhi ya nukuu zinazorejelea ufufuo. Nilidhani ningezifinya hizo hapa. Tulizungumzia kidogo kuhusu hilo na ninadhani itakuwa vizuri kuzungumza zaidi kidogo. Na kwa bahati mbaya inajenga kwenye moja ya ukweli mgumu zaidi nitakaowasilisha kwenu. The Great Controversy, ukurasa 644, ambapo anasema wote wanatoka makaburini mwao wakiwa na kimo sawa na walivyoshuka kaburini. Adamu ambaye anasimama miongoni mwa umati uliofufuka ana kimo kirefu na umbo la fahari kwa kimo, lakini punde kidogo kuliko mwana wa Mungu. Ana urefu gani? Mfupi kuliko Yesu. Na Adamu ana urefu gani? Karibu futi 14. Katika kauli nyingine anasema zaidi ya mara mbili ya urefu wa mwanadamu wa leo. Kwa hiyo hiyo ingekuwa zaidi ya 12. Hata hivyo basi, mwana wa Mungu akiwa juu kidogo kuliko Adamu, labda angekuwa mahali fulani karibu futi 15 au una nini. Hiyo ni makadirio tu. Anatoa tofauti kubwa kwa watu wa vizazi vya baadaye. Katika jambo hili moja inaonyeshwa kushuka kukubwa kwa jamii, lakini wote wanainuka wakiwa na uchangamfu na nguvu za ujana wa milele. Hapo mwanzo mwanadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu, sio tu katika tabia, bali katika umbo na sura. Mawaa na kasoro zote vimeachwa kaburini. Vizuri, labda sikio hilo lililopinda litanyoshwa, pua hiyo yenye upande mmoja na jicho hilo ambalo si kubwa kama lile lingine na kadhalika, na kiungo hicho ambacho hakipo au figo au kitu kingine chochote. The Desire of Ages kurasa 804 anasema ufufuo wa Yesu ulikuwa mfano wa ufufuo wa mwisho wa wote waliolala ndani yake. Kama Yesu alivyofufuka kutoka kwa wafu, vivyo hivyo wale waliolala ndani yake watafufuka tena. Ningependa kukuonesha hata hivyo kwamba aina hiyo jinsi tunavyoiona kwa sasa ni kamili, kwa sababu Yesu alifufuliwa katika mwili ule ule ulioingia kaburini. Lakini kwa watu ambao wamekufa baadaye na hapo awali, isipokuwa wachache wameenda kaburini na miili yao imeharibika na kupukutika na hakuna kilichobaki. Baadhi yao waliliwa na papa baharini, baadhi walilipuliwa vipande vipande katika mlipuko, na Biblia inasema kwamba makaburi yatafunguliwa na wafu kutoka. Unajua, wazo ni kwamba husawazishwa chini ya ardhi futi 6 mahali fulani ambapo walizikwa, na kisha ardhi inafunguka ili waweze kutoka. Hii haiwezi kuwa picha kamili ya ufufuo. Haiwezi kuwa kwa sababu kuna watu wengi ambao hawako makaburini. Baadhi walichomwa kama John Husi. Kwa hivyo itabidi uchukue vitu hivi kwa chumvi kidogo. Utalazimika kuelewa kwamba kuna ishara hapa ambayo haijakamilika, kwa sababu tu inasema kwamba ufufuo wa Yesu ulikuwa aina ya wale waliolala ndani yake. Haimaanishi kwamba kila mtu atapitia kwa njia hiyo maalum lazima. Lakini ikiwa ni aina kamili, tuna tatizo. Sio tatizo lisiloshindikana, bali ni tatizo. Ni bora niliache hapo. Nachotaka kueleza kwamba hapa kitu ambacho kinafanyika kwamba makaburi yatafunguka. Ufufuo karibu kila sehemu ni regeneration, uhuishwaji. Sawa, inavutia kutambua kwamba Yesu alitoka kaburini akiwa na kimo kile kile alichoshuka nacho, sivyo? Alikuwa na ukubwa gani? Ukubwa sawa na wao huko nyuma. Sijui kama alikuwa mtu mrefu au mfupi au katikati.
Labda dada White anasema kitu fulani kuhusu hicho ambacho sikumbuki kukisoma. Je, kuna mtu yeyote anajua? Alikuwa mrefu kidogo kuliko mtu wa kawaida, lakini hoja ni kwamba alikuwa mfupi kuliko Adamu alipofufuka katika ufufuo. Hiyo ndiyo hoja. Kwa hiyo ni nini kimemtokea Yesu? Amekuwa. Nasikia jamani? Amekuwa, maana yake umbo takalo mkutano itakuwa juu zaidi. Inasema nini kinachotokea watakatifu katika Isaya? Tutakuwa kama ndama zizini. Spiritual Gifts Volume 3 ukurasa wa 34 anasema kwamba Adamu alikuwa mrefu zaidi ya mara mbili kuliko watu sasa. Kwa hivyo angekuwa na angalau futi 13, labda mrefu zaidi. Baadhi ya watu hata wamekadiria kuwa na 15. Lakini hata hivyo angekuwa na urefu wa kati ya futi 13 hadi 15 ninadhani. The Desire of Ages ukurasa 804. Tutawajua marafiki zetu kama vile wanafunzi walivyomjua Yesu baada ya ufufuo wake. Lakini je, umegundua kwamba baadhi yao hawakumjua mwanzoni? Biblia inasema macho yao yalizuiliwa. Kwa maneno mengine hawakuweza kuona sawa, lakini ilikuwa ni kuingilia kati kwa utaratibu wa kuona. Hata hivyo waliruhusiwa kumwona Yesu, na ili kumtambua Mariamu hakumtambua mwanzoni pia, sivyo? Labda hakuangalia juu. Unaweza usiangalie, yani inabidi kwamba macho yako yawe makali kuangalia sura ya mtu. Alidhani alikuwa mtunza bustani. Kwa hivyo nina shaka kwamba hatutakuwa kama tulivyo sasa. Hatuwezi kuwa ikiwa madoa yataondolewa, kutakuwa na tofauti fulani. Itabidi tuzoeane tena. Lakini anasema kitu kuhusu tabia na wasifu kuwa sawa. Ninadhani nilikutana na hilo. Huenda walikuwa wamesinyaa, wameugua au wameharibika katika maisha haya ya kufa, na wanafufuka katika afya njema na ulinganifu. Aha, hapo ndipo sikio lililopinda litakuwa sawa. Lakini katika miili yao mitukufu utambulisho wao utahifadhiwa. SDA Bible Commentary Volume 6 ukurasa wa 1093. Utambulisho wetu binafsi unahifadhiwa katika ufufuo, ingawa si chembe zile zile za mada au dutu ya kimwili kama zilivyoingia kaburini. Sasa hivi kuna wazo. Kwa hiyo jamaa aliyekatwa vipande vipande anaweza kuumbwa upya kutoka kwenye nyenzo nyingine kuliko ilivyokuwa kwake. Mwili wangu wakati huo, hilo si tatizo kubwa, kwa sababu baada ya yote karibu kila chembe mwilini mwangu sasa ni tofauti na ilivyokuwa miaka 10 iliyopita. Yaani baada ya miaka 7 mwanadamu anakuwa amebadilika sehemu kubwa. Imebadilishwa kabisa, lakini sina uhakika kuhusu mifupa na nina hakika meno hayajabadilishwa kabisa. Lakini sehemu zingine za mwili zimebadilishwa. Kucha za vidole zinabadilishwa katika takribani miezi 6. Inachukua takribani miezi 6 kwa seli zinazoundwa huko chini kwenye kiwanda cha kuzalisha kufikia ncha na unazikata. Nimepoteza hiyo mara mbili kwa ajali ya kijinga, nikiacha samani ikidondoka juu yake. Vitu kama hivyo inatoka, kisha takriban miezi 6 baadaye inakuwa tena sio nzuri kama ile ya asili. Ina kasoro fulani ndani yake, ina mistari katikati na kwenye ncha inapotoka. Kucha si nzuri sana na zinaendelea kung'oka ndani. Kwa hiyo lazima tuzipunguze kidogo zaidi. Hiyo ndiyo unayopata kwa kutojali. Kwa vyovyote vile Bwana ataunganisha vitu pamoja. Zaidi ya hayo, hatutakuwa na kemia sawa katika mwili kama tulivyo nayo sasa. Itakuwa tofauti. Itakuwa mwili uliotukuzwa.
Na sijui ni dutu gani halisi ambayo Bwana anahitaji ili kuufanya mwili huo uliotukuzwa, lakini anaweza kuanza na kile tulicho nacho na kuubadilisha, kwa sababu kutakuwa na watakatifu 144,000 wanaopitia uzoefu huo. Pia anaweza kuunda upya mwili na kuubadilisha, na jinsi atakavyofanya hivyo sina uhakika. Kazi za ajabu za Mungu ni siri kwa mwanadamu. Roho, tabia ya mwanadamu hurejeshwa kwa Mungu. Umeelewa hilo? Anaitambulisha roho na tabia hapa. Kwa hivyo anatumia neno roho kwa maana mpya na labda neno tabia pia, ingawa ninadhani anamaanisha kwa tabia au wasifu. Rekodi ya mtu, wasifu ndiyo ungekuwa rekodi au kiolezo, template. Unarudishwa kwa Mungu huko ili uhifadhiwe. Anasema katika ufufuo kila mtu atakuwa na tabia yake mwenyewe. Katika ufufuo atakuwa na tabia yake mwenyewe. Hutakuja na tabia ya mtu mwingine, utakuja na yako mwenyewe. Nitajitanguliza kidogo kwa sababu ninataka uelewe jambo hili na ninaweza kulisahau nitakapolifikia hatua hiyo. Yesu alipozaliwa Bethlehem na kukua kama mvulana huko Nazareti, yeye alikuwa nani? Alikuwa mtu ambaye tayari alikuwa amekuwepo, sivyo? Alikuwa na tabia ya nani? Alikuwa na tabia yake mwenyewe. Hicho ndicho kitu kilichomfanya kuwa Kristo kimsingi. Alileta pamoja naye kutoka mbinguni tabia yake, wasifu wake binafsi. Alikuwa Kristo mwana wa Mungu, hakuna mwingine. Na hivyo ndivyo tutakavyotokea. Tutatokea kama mtu ambaye tulikuwa, lakini mwili sio kitu muhimu sana. Yesu alikuja katika mwili tofauti na ule aliokuwa nao hapo awali, sivyo? Yaani alipozaliwa. Hiyo ni kusema alikuja hapa katika mwili tofauti. Sasa utasema, sasa ndugu Tula, huo ndio mwili ambao ni wa ufufuo? Aha, subiri kidogo. Yesu alipokuwa katika utoto wake Bethlehem, katika holi hilo, je, kulikuwa na Kristo mbinguni? Hapana. Basi akili yake, fahamu na wasifu wake vilikuwa wapi na mengine yote? Vilikuwa vimefunikwa na mtoto huyu mdogo kwenye utoto. Kabla ya kuzaliwa, je, alikuwa na fahamu? Miezi 8 kabla ya kuzaliwa, je, alikuwa na fahamu? Je, alikuwa mbinguni? Kisha alikuwa amelala, sivyo? Ninachotaka uelewe ni kwamba Kristo alikufa mauti ya usingizi kabla ya kuja ulimwenguni. Hicho ndicho ninachojaribu kuashiria. Na msalabani alikufa mauti ya pili ambayo ni mauti ya mwenye dhambi ambayo hakuna tumaini la ufufuo. Lakini mauti ya kwanza ni mauti ya usingizi. Je, ni kweli? Na kutoka usingizini unaamka, sivyo? Je, Kristo aliamka? Ndiyo, aliamka. Alikuja, alikuwa na wakati fulani njiani alitambua yeye alikuwa nani. Akiwa na umri wa miaka 12, hatuwezi kuwa mahususi sana hapa. Ninadhani alikuwa na ufahamu wa utambulisho wake kabla ya hapo, lakini akiwa na umri wa miaka 12 alikuja hekaluni na kuona dhabihu. Wakati huo alivutiwa na maana ya utume wake na ukweli kwamba yeye binafsi alikuwa mwanakondoo huyo. Hiyo ilikuwa saa 12. Sasa kama alikuwa na kumbukumbu ya hili, kama hii ilikuwa ni sehemu ndogo ya kumbukumbu inayomrudia ambayo angeweza kukumbuka kitu ambacho alikuwa amekifikiria alipokuwa mbinguni hapo awali, siwezi kutambua hilo, wala siwezi kupata nafasi yoyote katika Injili zote au katika Biblia kwa jambo ambalo linasema vyema kwamba Yesu wakati fulani alikuwa na kumbukumbu ya kuwepo kwake hapo awali.
Sijapata. Nimekuwa nikitafuta. Nina maoni kwamba kulikuwa na nyakati ambapo alikuwa na kumbukumbu za ghafla, lakini nina shaka kama kulikuwa na wakati wowote ambapo alikuwa na ufunuo kamili wa kuwepo kwake hapo awali. Hata hivyo, sijui, sina ushahidi, siwezi kuupata. Ninakupa tu maoni yangu mwenyewe kuhusu jambo hilo. Kuna sehemu za kufikiria kwamba hakuwa na kumbukumbu ya kuwepo kwake hapo awali, lakini ni vigumu kwangu kufikiria kwamba hakuwa na kumbukumbu kama sisi. Sawa, hata sisi tunaoishi hapa tunahubiri, nasema wa kwanza watakuwa mwisho, wa mwisho watakuwa wa kwanza. Hawa wa kwanza watakuwa wa mwisho. Hatujajijua mpaka sasa hivi sisi ni nani. Mpaka baada ya Sunday law, mvua za masika zitakapomwagwa, ndipo utajitambua, kwa sababu hii itakuwa ni special resurrection. Tunapata kipande kidogo cha kitu kilichotokea miaka 15 iliyopita, lakini hatukumbuki kila kitu kuhusu hilo, ila kidogo tu kukihusu. Kisha unasema, kwa nini unasema hivyo ndugu Tula? Kwa nini hufikiri kwamba angeweza kukumbuka kila kitu kilichotokea katika historia yote iliyopita? Kimsingi hapana. Sidhani kama angeweza, kwa sababu seli bilioni 12 za ubongo hazingeweza kutosha kutunga aina hiyo ya kumbukumbu ya kompyuta. Yaani kale kakichwa kake kamoja kasingeweza kutunza vichwa vingapi? 144,000. Lakini kwamba angeweza kuigusa kupitia ufunuo, ndiyo angeweza kuwa nayo. Lakini dada White anasema kwamba hakutumia nguvu yoyote kwa niaba yake ambayo haipatikani kwetu. Na ningefikiri kwamba kama angekuwa na ufahamu kamili wa kila kitu ambacho kimewahi kutokea kwa uwepo wake wa baadaye, angekuwa na faida. Hatutapata hilo. Anasema kwamba chochote ambacho alikuwa nacho au alichotumia kwa niaba yake kinapatikana kwetu, na hakuna dalili yoyote kwamba tutapata hilo. Naam, tunashughulika na kitu ambacho hakijulikani hapa. Kuna kauli mbili kwa ukweli zinasema Kristo alikuwa amemwaga kabisa nafsi kiasi kwamba hakufanyia mipango yoyote, hakufanya mipango yoyote kwa ajili yake mwenyewe. Alikubali mipango ya Mungu kwa ajili yake, na siku baada ya siku Baba alifunua mipango yake. Kwa hivyo hakujua ilikuwaje mapema. Na kisha inaendelea kusema, kwa hivyo tunapaswa kumtegemea Mungu ili maisha yetu yaweze kuwa utekelezaji rahisi wa mapenzi yake. Tena mifano. Na kauli hiyo alipokuwa na umri wa miaka 12 inasema, siku baada ya siku aliona maana yake wazi zaidi. Hii ilikuwa ibada ya kuvutia ya ibada ya Pasaka. Kila tendo lilionekana kufungwa na maisha yake mwenyewe. Misukumo mipya ilikuwa ikiamka ndani yake, kimya na kufyonzwa. Alionekana kusoma tatizo kubwa. Siri ya utume wake ilikuwa ikimfungukia Mwokozi. Sawa. Sasa nilikwambia kabla sijaelekea kwenye jambo fulani. Kwa hivyo shikilia hoja hizi. Yesu alifikia hatua ambapo angeweza kusema, asija kuwapo Ibrahimu, mimi niko. Sasa kama hiyo ilitegemea tu imani yake ya utume wake bila ujuzi wowote wa au bila kumbukumbu yoyote ya ufahamu wa uwepo wake wa zamani, siwezi kusema kwa hakika. Na ikiwa utapata kitu chochote kinachohusiana na mada hiyo, ningefurahi sana ukitushirikisha. Maoni yangu binafsi ni kwamba kwenye maisha yake ya kila siku, katika maisha haya hapa duniani, hakujua uwepo wake wa awali moja kwa moja kama ulivyofunuliwa kwake kwa msukumo ambao ninadhani alikuwa nao, lakini siamini kwamba alikuwa na ufikiaji kamili wa moja kwa moja kwa akili yake ya zamani. Sasa ni bora niseme kwamba kwa njia tofauti Alikuwa na uwezo wa kuingilia, lakini alijitenga nao kwa hiari. Ni mawazo yangu kwamba alipoondoka mbinguni na kutoa ubinadamu, kwa kufanya hivyo alijinyima kumbukumbu ya zamani. Alilala kwa maana ile ile ambayo wewe na mimi tunalala usiku na tunapoamka asubuhi tunaamka. Lakini tunaamka na kumbukumbu zetu za siku zetu za awali za kuishi. Tunaweza kukumbuka nyuma kusema umri wa miaka 5 au 6, labda zaidi kidogo. Mambo mengine si mengi sana. Kwa mfano, umeamka leo, mambo ya mwaka uliopita kuyakumbuka yote sio rahisi. Kadiri unavyozidi kurudi nyuma, ndivyo unavyozidi kujua. Unakumbuka matukio machache sana. Unaweza kukumbuka mengi yaliyotokea jana. Kwa vyovyote vile huwezi kukaa chini na kuandika shajara kamili ya yaliyoendelea katika maisha yako jana. Unaweza, nadhani ungekwama, yani kwamba nilifanya mambo gani labda juzi, yaweza kuiandika yote niliyofanya, sio rahisi kukumbuka yote. Alielewa nafasi yake na uhusiano wake na Mungu. Ndivyo alielewa. Maarifa na uelewa wake ulikuwa kamili kuhusu wasifu wake na nafasi yake na kila kitu kingine. Aliomba aoneshe utukufu. Ilikuwa kwa ajili ya wanafunzi. Ninadhani katika toleo la King James inasema, nitukuze kwa utukufu niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Sasa ili kumtukuza, hiyo inamaanisha nini? Ingemaanisha kufunua utukufu wake, ninadhani. Ni nini? Na alikuwa akizungumzia nini katika sala hiyo? Hukumbuki kwa wanafunzi wake kupendana kama Baba yake alivyompenda, na yeye alimpenda Baba, na hiyo ndiyo utukufu wake, tabia yake ya upendo, kujikana nafsi. Inamaanisha nini kupoteza kumbukumbu yako? Kulala ni mauti, sivyo? Ninamaanisha kwa madhumuni yote ya vitendo umekufa kwa yaliyopita yako, ikiwa umepoteza kumbukumbu yako. Ikiwa kumbukumbu yako itakatiliwa mbali ghafla hivi sasa, bado uko hai hapa kwa upande wa sasa, na ungeweza kuona na kusikia na mengine yote. Sasa uzoefu huu umewatokea watu kadhaa ambao wameugua kutokana na kile kinachojulikana kama amnesia, ganzi. Na nina shaka kwamba visa vingi hivi ni kuingiliwa moja kwa moja na pepo wabaya, na hakika kuna ushahidi mzuri wa hilo. Nisingesema vyote. Baadhi ya watu kwa mfano hupata ajali, wanagongwa kichwani na ghafla wanapoteza kumbukumbu zao. Naam, hiyo ni tofauti. Kuna uharibifu wa ubongo. Lakini aina nyingine za amnesia zinazosababishwa na msongo wa mawazo na kadhalika huenda zinahusiana na shughuli za Ibilisi, na kumbukumbu hutoweka kabisa, na mtu huyo anaendelea kufanya kazi na kufanya kazi, lakini hawezi kukumbuka jambo lililowahi kutokea. Wamepitia hatua fulani, hawajui wao ni akina nani, na bado tabia walizounda, muundo wa kawaida ambao ni aina ya kumbukumbu lakini si dhamiri, hubaki sawa. Bado wanaweza kutembea, wanaweza kuzungumza, na wanaweza kutenda, na wanaweza kula na kadhalika. Inawezekana kwa mtu kuwa hai kama Yesu alivyokuwa na kuwa mtu ambaye ameishi lakini hakumbuki jambo hilo maalum. Unaona ninachomaanisha? Huu ulikuwa uzoefu wa Yesu alipokuwa mvulana huko Nazareti. Alikuwa akiishi na alikuwa na kumbukumbu ndogo hadi 4 au 5 hivi. Ndiyo, na bado alikuwa mtu aliyeishi tangu milele. Sasa ningependa uelewe kwamba ninadhani ni jambo muhimu, kwa sababu Yesu alilala, na nimeelezea hapo awali kwamba katika patakatifu pa mbinguni, ambapo ni kitu halisi ambacho patakatifu pa duniani kilikuwa kivuli chake, mwana kondoo alichinjwa katika ua wa nje kama kafara, sivyo? Damu ilimwagika na damu inawakilisha uzima. Sasa Kristo alikuwa kafara ya kweli Hakuna mtu aliyemuua kama hivyo. Alijitolea kutoa uhai wake. Ilibidi afanye hivyo kabla ya kuwa mbegu ndogo tumboni mwa Mariamu. Huoni hilo? Vinginevyo hangeweza kuwa Kristo mwanadamu. Kwa hivyo alikwenda kulala kwa hiari. Kafara tunayozungumzia katika huduma ya patakatifu ilifanyika katika patakatifu pa mbinguni kabla hajaja ulimwenguni. Ikisema kwamba kafara ya kwanza ilifanyika katika patakatifu, watu wanaweza kunirarua, lakini ukweli ndio huo. Asingeweza kuja hapa duniani akiwa Mungu, shati abadilike au mwanadamu, na hiyo ni kafara. Hiyo ilikuwa kama mwana kondoo. Kisha baada ya uzoefu wake katika ulimwengu huu na ufufuo wake akaenda mbinguni. Na alienda wapi? Kurudi kwenye patakatifu pale, lakini si sasa kama kafara tena. Hapana, alitolewa mara moja kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Aliingia, anasema Paulo, kama kuhani mkuu, mpatanishi. Ndivyo Biblia inavyosema. Unaona, alikuwa kafara na mpatanishi. Kwa hivyo kuna awamu mbili. Na katika Agano la Kale alikuwa kafara, katika Agano Jipya yeye ndiye mpatanishi. Chini ya Agano la Kale, kafara ndivyo dhambi zako zinavyosamehewa, zimefunikwa na kafara yake. Katika Agano Jipya, kusudi la upatanishi wa Kristo ni kuleta ukamilifu wa watu wake. Hilo ndiyo kusudi lake, na hufanyika kupitia uhamisho wa dhambi zako hadi kwenye chumba cha kwanza cha patakatifu. Na patakatifu pa kweli ni nini? Kristo. Na sehemu ya pili ya kile kinachofanyika siku ya upatanisho ni utakaso wa patakatifu, na huo ulianza mwaka wa 1844 wakati mlango huo wa nje ulipofungwa na mlango wa ndani ukafunguliwa. Na hiyo ndiyo kazi ambayo imekuwa ikiendelea tangu mwaka 1844. Hukumu ya upelelezi na utakaso wa patakatifu, na inapokamilika ndipo Kristo ametekeleza kazi ambayo huduma ya kafara katika Agano la Kale iliwakilisha. Ameikamilisha, amezunguka zunguka na kuweka mavazi yake chini ya ufalme unaosimamishwa tena. Sasa tuna mambo ya kuzingatia kuhusiana na kafara hii na kuhusiana na mwili huu wa Kristo na kusulubiwa kwake na ufufuo wake na kadhalika. Tutajaribu kuyatatua tunapoendelea. Hapa kuna The Great Controversy kurasa 323. Hadi kuja kwa Kristo pekee ndipo watu wote wanaweza kupokea ufalme. Unakumbuka nilichokuambia mwanzoni leo? Hadi kuja kwa Kristo binafsi ndipo watu wake watakapopokea ufalme. Sasa ngoja nisome hii nyingine. Huu ni ujumbe wa tatu unaofungwa, ukurasa wa 280 katika ile Writings. Amemaliza tu kuzungumzia kufungwa kwa rehema wakati amri ilipotolewa ya tangazo kwamba yeye aliye mwadilifu na aendelee kuwa mwadilifu na kadhalika. Kila kesi ilikuwa imeamuliwa kwa ajili ya uzima au mauti. Wakati Yesu alipokuwa akihudumu katika patakatifu, hukumu ilikuwa ikiendea kwa ajili ya watu wenye haki na kisha kwa ajili ya walio hai wenye haki. Kristo alikuwa amepokea ufalme wake baada ya kufanya upatanisho kwa ajili ya watu wake na kufuta dhambi zao. Raia wa ufalme walikuwa wamekamilishwa. Ndoa ya mwana kondoo ilitimizwa na ufalme na kuwa ufalme chini ya mbingu yote walipewa Yesu na warithi wa wokovu, na Yesu angetawala kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Vema, inaonekana kama utata, lakini nimekuelezea kwamba ina maana mbili. Kuna kuja mara mbili, kuja kwa Kristo kwenye patakatifu pa hekalu lake kwa njia ya Roho Mtakatifu na mvua hizo za masika zitakapomwagwa.
Hekalu hili litatakaswa na litaenda na Kristo kwenye patakatifu pa patakatifu, ambayo ni ishara ya utakatifu wa Mungu. Je, hilo halieleweki? Tunamfuata Kristo kwenye patakatifu, makao ya Mungu. Kwa upande mwingine, anagonga mlango. Ujumbe wa Laodikia, unakumbuka? Anagonga mlango. Mtu yeyote akifungua mlango, nini kitatokea? Nitaingia na nini? Kula pamoja naye. Je, unaona marejeleo hapo ya karamu ya mwisho na Yohana 6 na mwili na damu ya Kristo ya awali? Msipokula mwili wangu na kunywa damu yangu, hamna uzima ndani yenu, Yesu alisema. Na hilo lilikuwa neno gumu, na watu wengi hawakukaa naye baada ya hilo, kwa sababu hakufanya hivyo. Hatuelewi alichomaanisha, na natumai kwamba hatutaishia hapo na kutoelewana na kutoelewa anachomaanisha na kukitupa. Ni muhimu. Unafikiri kwa nini alichukua muda katika karamu hiyo ya mwisho? Hakula Pasaka kama walivyokula kawaida. Ilikuwa jambo jipya aliloanzisha hapo. Kwa nini? Kwa sababu huduma ya kafara ilikuwa ikiishia msalabani. Sasa alikuwa akiingia katika aina mpya ya huduma, akihudumu kwa damu yake katika patakatifu pa mbinguni. Na damu yake ni nini? Uzima wake. Na uzima wake ni nini? Roho Mtakatifu. Sawa. Na anasema nitamwomba Baba, kuna upatanisho wake, naye atakutumia nini? Mfariji. Mfariji mwingine au msaidizi mwingine ambaye ni Roho Mtakatifu. Hii ni roho ya uzima wa milele wa Kristo. Huu ndio uzima aliyouacha katika patakatifu pa mbinguni kabla ya kuchukua ubinadamu. Ilibidi afanye hivyo. Hangeweza kuja katika umbo hilo ndani ya ubinadamu, wala hangeweza kulala. Mungu halali kamwe. Alikuwa na uzima wa milele ndani yake. Ili afe ilibidi auache, na ilibidi afe mauti ya pili, na ili afe mauti ya pili lazima kwanza afe ya kwanza. Kwa hivyo alikufa mauti ya usingizi, lakini kabla ya kufa alikata roho kama vile Yakobo alivyofanya na kama vile alivyofanya msalabani. Msalabani alitoa roho gani? Roho ya mwanadamu, ile ile ambayo mimi na wewe tunapaswa kuitoa tunapokufa. Katika patakatifu pa mbinguni alitoa roho gani? Roho au pepo mtakatifu, uzima wa milele, kutokufa, uzima ndani yake. Nani atapata huo? Watakatifu. Hiyo ni kweli. Na Dada White anasema katika The Desire of Ages kwamba alikufa mauti iliyokuwa yetu, ambayo ni mauti ya milele. Anasema ambamo hakuna tumaini la ufufuo. Early Writings. Alikufa mauti hiyo, mauti iliyokuwa yetu, ili tupate uzima uliokuwa wake. Je, hiyo ni wazi? Hiyo ni katika The Desire of Ages ukurasa wa 25. Sawa, tulikwama tena hapa kidogo. Ningeweza kukupa andiko kwa ufalme huu wa kiroho ikiwa unataka. Mathayo 4:17, Luka 17:20 hadi 21 na Marko 1:12, 15. Na nitanukuu kutoka kwenye juzuu ya 7 ya Testimonies for the Church ukurasa wa 143. Anasema ufalme wa Mungu hauji kwa maonesho ya nje, unakuja kupitia upole wa msukumo wa neno lake, kupitia kazi ya ndani ya roho yake, ushirika wa nafsi na yeye ambaye ni uzima wake.
Hiyo ndiyo nguvu ya ufalme. Inaonekana katika asili ya mwanadamu iliyoletwa kwa ukamilifu wa tabia ya Kristo. Je, hauoni hapo kwamba marejesho ya ufalme wa Mungu ndani yako yanafanya urekebishaji wa ukamilifu wa tabia ya Kristo ndani yako? Unaona hiyo? Au nataka niisome tena sentensi ya mwisho? Udhihirisho mkubwa wa nguvu yake inazungumza juu ya ufalme, nguvu ya ufalme wa Mungu. Udhihirisho mkuu wa nguvu yake unaonekana katika asili ya mwanadamu ulioletwa kwa ukamilifu wa tabia ya Kristo. Anatoa maoni hapa juu ya maandishi haya: tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Wakati umekamilika na ufalme wa Mungu umewadia. Ufalme wa Mungu hauji kwa uchunguzi. Pembezoni nasema bila onesho, wala hawatasema tazama hapa au tazama pale. Ufalme wa Mungu uko ndani yako. Hivyo ndivyo anaongea, na hiyo ndiyo inayofanyika lini? Wakati wa umoja wa ndoa. Sawa. Kwa hivyo unaona basi kwamba ufalme unarejeshwa kabla ya kufungwa kwa rehema na unatolewa mikononi mwa Yesu, anasema na watakatifu. Kwa nini? Kwa nini Yesu na watakatifu? Sikiliza, kwa sababu Yesu na watakatifu wanaunda mwili mpya wa Kristo ambao unachukua nafasi ya ule ambao aliishi ndani kabla ya kuingia ndani ya tumbo la Mariamu. Ulipata hiyo? Yeye ndiye kichwa cha mwili huo mpya, na kila mmoja wa watakatifu 144,000 ni mshirika haswa, na inawachukua wote kufanyia tena picha ya mwili huo wa zamani. Wanakula mwili na kunywa damu, wanawasiliana na Mungu, hufungua mlango na yeye huja ili kula nao. Wakati Roho au Pepo Mtakatifu akija kwenye hekalu lake kwa ghafla ili kusafisha na kuwatakasa, yeye huleta pia urejesho wa mwili wa awali na damu ya Kristo. Na hiyo ina maana pana zaidi. Mwili ni neno lake na damu ni roho yake. Na wakati neno hilo linapowekwa ndani ya seli zako za ubongo, basi Roho anakuja kumwagilia udongo, kutoa uzima kwa neno. Hapa unajengwa ndani pale picha ya akili ya Kristo. Lakini inachukua wao watakatifu 144,000 kuchukua nafasi ya akili hiyo kubwa ambayo Kristo aliacha wakati alipochukua ubongo mdogo wa Yesu. Je, unaona kushuka kwa Kristo? Unaona alichofanya? Vema, unaweza usiamini hilo, lakini ikiwa huamini hili, basi liweke kwenye rafu ya store ya vyombo vya chakula na siku fulani utaliona. Damu inawakilisha nini? Uzima. Inasema hiyo katika Agano la Kale, na roho ya unabii inasema uzima wa Kristo ni Roho Mtakatifu, si ndio jamani? Uzima wa Kristo ni Roho Mtakatifu. Sasa The Desire of Ages ukurasa 509 anasema sio kwa maamuzi ya mahakama au mashauri au mabaraza ya bunge, sio kwa malezi ya watu mashuhuri wa ulimwengu ambapo ufalme wa Kristo huanzishwa. Unaipata hii sasa? Hapa kuna namna, lakini kwa kupandikiza asili ya Kristo katika mwanadamu kupitia kazi ya Roho Mtakatifu. Je, hiyo haibebi kile nilichosema? Akili ya Kristo inazalishwa tena katika akili ya mwanadamu wakati Roho Mtakatifu anapopandikizwa ndani ya mwanadamu. Hivyo ndivyo ilivyo. Sikia jamani, yaani Akili, mawazo ya Kristo yanapandikizwa kwenye ubongo wetu. Sasa Roho Mtakatifu ni nini? Vema, ni siri. Kuna mambo yake, lakini sehemu moja yake ni kwamba ni nafsi ya Kristo. Nimekupatia hiyo awali. Pia inasema kwamba Roho Mtakatifu ni uzima hasa wa Kristo na ni uzima wa neno, na neno alifanyika mwili na akakaa kwetu. Neno alikuwa Kristo. Kwa hiyo Roho ni uzima wa Kristo. Kwa maana hiyo pia siwezi kusaidia isipokuwa kukupa hii moja kwa kupitia, ingawa haihusiani kabisa, haihusiani sana. Hii ni katika Yohana 5 mstari wa 25, jumlisha na kidogo. Tuanze na mstari wa 25 ambapo anasema, amini amini nawaambia, saa inakuja na saa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu. Ndiyo, ni muhimu, ninafurahi kuwa nimeisoma. Na wale waisikiao watakuwa hai. Na tena inasema, msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini watasikia sauti yake, nao watatoka. Je, ni habari gani juu ya wale ambao wamekatwa katwa vipande kwa kuoza, na wale walioliwa na papa, na wale waliochomwa moto? Inasema hapa, wote waliomo makaburini watasikia sauti yake na kutoka. Ninadhani Biblia inazungumza juu ya kaburi kama mahali fulani, inazungumzia kaburi kama mahali pa mauti, mahali pa kulala, sio halisi ikiwa umewekwa kwenye udongo tifutifu. Kwamba wakati Biblia inapozungumza juu ya kaburi haizungumzi juu ya shimo ardhini, na wakati inaposema kuwa makaburi yalifunguliwa na wafu walitoka, inaweza kuwa haizungumzi juu ya hilo. Je, umepata hiyo pointi? Bado ninaelekeza kwenye kitu fulani. Ikiwa mtu amekufa kaburini, anawezaje kusikia sauti ya mwana wa Mungu? Angelazimika kuwa hai kabla ya kusikia sauti. Lakini Biblia inasema lazima asikie sauti na kisha kuwa hai. Piga picha hiyo. Na wengi wa watu hao hakuna masikio yaliyobaki, yameliwa na funza, yamekuwa na kuwa karoti na majani na viwavi, kila kitu kingine. Tumepata kitu. Wakati Biblia inapozungumza juu ya wafu wakisikia sauti ya mwana wa Mungu na kaburi yakifunguka na watu wakitoka, ni ishara, haiwezi kuwa halisi. Ninadhani nimeonyesha hiyo, sivyo? Hauamini labda kwa sababu umeingizwa kwenye falsafa zingine kwa muda mrefu sana. Je, unakumbuka kauli hiyo niliyokusomea hapo awali? Ngoja tuone iko wapi. Sasa usiniangalie vibaya. Sisemi kwamba hakuna watu ambao wanatoka kaburini, lakini itabidi uchukue lugha hiyo katika Biblia kama mfano. Hauwezi kuichukua kwa uhalisia. Lazaro akatoka kaburini, sawa? Ninaamini hiyo. Hiyo ilikuwa halisi. Yesu alitoka kaburini ambayo ilikuwa halisi. Musa akatoka ambayo ilikuwa halisi. Lakini kila mmoja wa watu wa mwisho aliyetoka, mtoto wa mjane, kulikuwa na wana wawili wa mjane, kulikuwa na yule aliyelelewa katika siku za Eliya na kulikuwa na wengine. Lakini kila mmoja hasa wa mwisho alikuja ndani ya mwili ambao ulikuwa bado uko. Hiyo ndiyo pointi inayotaka upate. Ninatumai kwamba utapata hiyo, na ni kwa maana hiyo kwamba ninasema wakati Biblia inazungumza juu ya ufunguzi wa kaburi na watu wakitoka kuwa ni lugha ya mfano, lazima iwe.
Kwa sababu mtu aliyekufa hawezi kusikia sauti ya mwana wa Mungu mpaka awe hai. Yaani, anaposema amkeni, amkeni watu, kumbuka kuna usingizi wa kawaida wa mwili wa kibinadamu na kuna usingizi wa kiroho. Unapoenda kulala umempokea Kristo. Ndio maana anasema amka, amka, baba yako anakuita. Yaani unaamka katika utukufu wake. Sasa sisi tusikalie kuangalia ufufuo nini wa mwili. Mwili huu utaoza. Nini kitakachotoka? Mwili wa utukufu. Anasema kwa sababu mtu aliyekufa hawezi kusikia sauti ya mwana wa Mungu mpaka awe hai. Kwa hiyo alifufuliwa kutoka kwa wafu kabla ya kusikia sauti. Basi sauti ingewezaje kumuinua kutoka kwa wafu? Je, unaelewa ninachosema au ninakuwa mgumu sana hapa? Usisahau tahadhari hii, tahadhari kidogo, kusema kwamba kifungu kinamaanisha hii tu na hakuna chochote zaidi, kwamba sio lazima ushikamane na maana yoyote pana kwa maneno ya Kristo kuliko vile tulivyokuwa zamani. Ni kusema yale ambayo hayakuelekezwa na Roho wa Mungu. Usisahau hiyo. Utapata vitu katika Biblia na hii ni moja wapo, ikiwa utakuwa mkweli sana katika mawazo yako. Katika mawazo yako utakosa hoja muhimu sana. Tunazungumza juu ya Yesu akiingia moyoni, na chini kwenye chekechea tunafanya moyo mdogo, unajua rangi nzuri na nyekundu, na kisha tunaweka vifuniko juu yake. Lakini kabla ya kuweka vifuniko juu yake, tuliweka picha ya Yesu juu yake. Halafu tunaweka vifuniko juu ya moyo na kuna moyo. Halafu tunazungumza na watoto wadogo, halafu tunasema sasa wakati Yesu anakuja moyoni mwako, na kisha tunawaambia kinachotokea, na kisha tunafungua vifuniko na kuona kuna Yesu moyoni. Sasa watoto hawa wanapata maoni gani? Nimewasikia baadhi ya waelimishaji wazuri wakiongea juu ya hili, ingawa nilifikiria juu yake kabla hawajaongea juu yake, lakini hiyo inamaanisha kuwa hakuna kitu ninadhani. Sababu nilifikiria juu yake na sababu ninazungumza juu yake ni ilifanya fujo kubwa ya mawazo yangu kwa muda hadi nilipoelekezwa karibu na aina ile ya lugha ambayo Mungu hutumia na inamaanisha nini. Na tunataka kuwa waangalifu jinsi tunavyofundisha watoto hawa, sio kuwapa maoni ya kushangaza kama vile Kristo anakuja moyoni mwako. Kristo yuko huko mbinguni, ni Roho wake ndiye anakuja moyoni mwako. Kweli ninataka kuingia moyoni mwako. Kwa nini hatuzungumzi kimantiki? Je, kwa nini hatutafsiri lugha hiyo ya Biblia kwa maneno ambayo watoto wanaweza kuelewa? Sasa ninachojaribu kufanya na wewe ni kushiriki mambo kadhaa ambayo Mungu au unaweza kusema shetani ikiwa unataka, lakini nimetumia miaka michache kuyaangalia katika pande zote ili kujua ikiwa ni Mungu au shetani. Na ninaweza kuwa na hitimisho moja tu katika fikra zangu, na ikiwa sikuwa na hitimisho hilo nisingekuwa nazungumza nawe. Lakini Mungu ameruhusu baadhi ya mambo haya kuwa ya kweli katika mawazo yangu. Na hiyo ni sala ambayo nilimpa miaka mingi nyuma. Nilimuuliza afanye neno lake kuwa la kweli. Yeye kuwa la kweli lenye maana, mantiki, ili niweze kulielewa na likawa na maana kiasi kwamba lingeweza kutegemeza maisha yangu, kwa sababu sikuhisi kuwa ninaweza kuifanya bila kuelewa neno lake. Je, unaweza kufanya nini kwa wengine wakati wewe mwenyewe huelewi? Kwangu mimi kuzunguka na kumwambia mtu lazima umruhusu Yesu aingie moyoni mwako, sikuweza kudhania hii, kwa sababu mtu yeyote aliye na nusu ya ubongo angeweza kusema kwangu, Unamaanisha nini kwa hiyo? Na ningesema sijui. Kweli unajaribu kuniambia nini? Siwezi kufanya kazi kwa njia hiyo. Ikiwa mtu ananiuliza unamaanisha nini Yesu? Unamaanisha nini Yesu anakuja moyoni mwako? Biblia inasema kwamba lazima uwe tayari kutoa jibu. Ndivyo inasema. Nami ninasema, Bwana, siwezi kutoa jibu. Vizuri basi, Biblia inasema ukikosa hekima inakwambia la kufanya, omba, na ndivyo nilivyofanya, niliomba. Je, ningefanya nini kingine? Niliuliza makuhani na makuhani kadhaa, wachungaji na kila mtu, na sikuweza kupata majibu yoyote ambayo yalikuwa bora zaidi kuliko yale niliyokuwa nayo, na mimi sio mchungaji wa kushtukiza. Ninadhani Bwana aliruhusu hii kutokea kwa sababu fulani. Jambo lile lile alilolifanya na William Miller. Kosa alilohubiri William Miller vile vile na sisi tunairudia. Alimwacha William Miller ahubiri kwa karibu miaka 12 kwamba Kristo angekuja mnamo mwaka 1843. Katika kukompyuti mahesabu ya nini? Mahesabu ya chronology, usipokuwa mwangalifu unapoteza mwaka. Na hiki ndicho William Miller alikifanya. Sema na William Miller alikuwa akisema kitu ambacho hakikuwa sawa au sivyo, lakini alikuwa mwaminifu na mkweli, na Bwana alikuwa nyuma yake, na Mungu alikuwa na kusudi la kufanya hivyo. Na ninadhani hii ni kweli. Kwa hiyo sijisikii kuwa mimi ni mchungaji wa kushtukiza. Ninajaribu tu kusema hali ilivyo. Ningeweza kukupiga maswali ambayo huwezi kujibu, na mtu fulani ambaye hana imani katika Biblia na roho ya unabii siku moja atakupiga maswali hayo. Na ninajaribu kufanya kiwango changu bora kutimiza ahadi yangu kwa Mungu, kushiriki nawe kile alichonionyesha, kwa sababu nilimuuliza anionyeshe na akafanya hivyo. Na nilipomuuliza anionyeshe, nikasema ikiwa utafanya hivyo nitafanya chochote unachotaka nifanye. Bila kujua ni nini ataniuliza nifanye. Na kisha wakati aliponiuliza nifanye, Biblia inasema bora basi kutokuweka nadhiri kabisa kuliko ile unayoapa na usiitimize. Kwa hiyo ninatimiza kiapo changu hapa kwa hapa na wiki ijayo katika hatari ya kukosoa kukali, kwa sababu nitazungumza juu ya kitu ambacho kitakuwa kigumu sana kwako kuzoea, lakini kinatoka nje ya vitabu. Eti kinatoka nje ya vitabu? Hasha. Ikiwa uko tayari kufungua akili yako hiyo, kuchukua sura kamili viini macho hivi kwamba hakuna maelezo, na kisha uangalie ufunguo ambao nitakupa. Ufunguo utasuluhisha viini macho vyote, na hivyo vitafaa na kuwa na maana. Hata hivyo utasema, oh, lakini haiwezi kuwa kama hiyo. Hapana, siwezi. Hiyo ndiyo utasema. Hiyo ndiyo utasema. Ninajuaje? Kwa sababu watu wamefanya hapo awali. Ninajua mtu mmoja, mtu mwenye akili, miaka 30 iliyopita, ambayo nilitoa ufunguo huu na yeye aliasi tu dhidi yake. Yeye pia ameniambia kuwa kuna kitu kibaya na mimi kichwani. Nilihitaji umakini kidogo. Leo amenishukuru kwa kumwambia. Leo ameshukuru kwa kumwambia. Ameomba kuwa inajibu maswali. Na kuna watu wengi kote nchini ambao wanakuja na maswali haya sasa. Wanakuja na hawana majibu, na mtu huyu anatambua kuwa ana majibu na alijua aliyapata wapi.
miaka 30 iliyopita. Je, ninahitaji kusoma ngapi ili kukaza akili zako? Je, unahakika kuwa Mungu ana mambo kadhaa kwetu ambayo labda hatujayapa kipaumbele sana? Ngoja nisome moja. Ni kutoka kwenye Christ's Object Lessons ukurasa 112. Na ninadhani hilo ndilo toleo la zamani tena. Hakuna mtu anaweza kuchunguza maandiko kwa roho ya Kristo bila kulipwa. Wakati mwanadamu yuko tayari kuelekezwa kama mtoto mdogo. Hiyo ndiyo hali ya kwanza. Kwa hiyo ni bora uweke vazi lako la kitoto. Wakati unapojisalimisha kabisa kwa Mungu. Kwa hiyo lazima ujisalimishe kikamilifu. Hayo ni masharti mawili sasa. Ikiwa hautafanya hivyo, hautayaona. Hivyo ndivyo inasema, atapata ukweli katika neno lake. Ikiwa watu wangetii, hilo ni la tatu, wangeelewa mpango wa serikali ya Mungu. Hilo ndilo jambo la kwanza wangeelewa, mpango wa serikali ya Mungu. Je, umekuwa ukiona mambo yoyote kuhusu mpango wa serikali ya Mungu katika majadiliano yetu wakati wote? Je, umekuwa ukiona mambo kuhusu serikali ya Mungu? Natumai unayo. Ulimwengu wa mbinguni ungefungua vyumba vyake vya neema na utukufu kwa ajili ya kuvinjari. Wanadamu wangekuwa tofauti kabisa na walivyo sasa. Unapata hii? Sijui kama mimi nilisoma ama ninasoma mara nyingi sana kwamba sidhani juu ya kile ninachosoma. Ulimwengu wa mbinguni ungefungua nyumba, ungefungua vyumba vyake vya neema na utukufu kwa ajili ya kuvinjari. Sasa unaweza kwenda huko na kuvinjari vizuri. Basi mbingu zitafunguaje vyumba vyake kwa ajili ya kuvinjari? Kupitia masomo ya neno lake, kuna maelezo juu yake hapo, na unaweza hata kuwa na uzoefu mwingine fulani kama ule wa Paulo aliyokuwa nao. Je, unakumbuka kilichotokea kwa Paulo? Ndiyo, anasema nilichukuliwa kwenye mbingu ya tatu. Sijui kama nilikuwa mwilini au la, sijui hiyo, lakini nilichukuliwa hapo. Je, alifanya uchunguzi fulani huko juu? Ndiyo, alifanya. Na kutakuwa na watu kulingana na Biblia yangu katika siku hizi za mwisho ambao watakuwa na uzoefu kama huo. Wanadamu wangekuwa tofauti kabisa na vile walivyo sasa, kwa maana kwa kuvinjari migodi ya ukweli watu wangeadilishwa. Sasa hapa kuna jambo la pili ambalo lingetokea. Siri ya ukombozi isingekuwa kama ilivyo sasa, isiyoeleweka akilini mwetu. Kuzaliwa kwa Kristo katika sura nyingine kusingekuwa kama ilivyo sasa, isiyoeleweka akilini mwetu. Hivyo ndivyo tu anavyosema, anaviunganisha vyote viwili. Nilivigawanya. Sasa nitasoma kama alivyosema ili mtu asije akanishutumu kwa kunukuu vibaya. Siri ya ukombozi, kuzaliwa kwa Kristo katika sura nyingine na kafara yake ya kupatanisha visingekuwa kama vilivyo sasa, visivyoeleweka akilini mwetu, visingeeleweka vizuri zaidi tu, bali vyote vingethaminiwa zaidi. Ndio mwisho wetu wa somo na tutaendelea kesho. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 ukurasa 441, Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu. Badiliko la kupokea utatu kwa Adventista shilingi 5,000. Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu shilingi 8,000. Na vile vile kuna vingine, mbingu zilishuka chini, sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Cha kwanza kinaelezea kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, cha pili uungu ni takriban kurasa 700, kitakuwa shilingi 21,000. Machukizo ya Omega na historia ya kanisa shilingi 20,000. Na iwe nuru, historia ya Biblia ya kutengana 6,000. Juu ya mwamba huu kufungua kwa siri ya kanisa la Mungu shilingi 6,000. Shirika la kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mwambani shilingi 6,000. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Adventista wa Sabato shilingi 16,000. Pambano kuu kwa ajili ya uinjilisti shilingi 12,000. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Kweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA ilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. The Present Truth, Aprili 1, 1850, aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti kuna ya shilingi na ya dola, ndizo hizo zinapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money, Tigo Pesa ndio hiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho kunako majaliwa, tuendelee na sehemu ya pili ambayo ndiyo itakuwa sehemu ya mwisho. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza katika muda wa kujadili somo hili. Bwana, tunakuomba ukazidi kutupatia Roho wako Mtakatifu ili akaweze kutuongoza katika kuyatenda mapenzi yako.
Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni Tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.